Tofauti na kawaida, ni Wakenya 5,000 tu watakaoweza kuhudhuria hafla ya Jamhuri hapa uwanjani Nyayo katika mazingatio makuu ya Wizara ya Afya dhidi ya Korona. Hatua za mwisho mwisho zimefanyika kuhakikisha hafla ya kesho inafana. Usalama aidha umeimarishwa.
I would like to confirm on behalf of the chairman of the organizing committee of this event, Dr. Karanja Kibichu, the Principal Secretary in charge of Interior and Citizen Services, that we have done elaborate preparations for this event and that all issues and every activity that pertains to the preparation of this event has been done.
Sherehe ya Jamhuri mwaka huu ikiadhimishwa wakati ambapo taifa limeathirika pakubwa na janga la COVID-19 ambalo limeathiri uchumi na maisha kwa ujumla.
Ni vile watu hawana kazi. So kama hakuna kazi, definitely watu wanasuffer.
Aweze kutupea nafasi za kufanya kazi ili uchumi uweze kuinuka. Lakini wakati hatuwezi laumu serikali kwa vile ni dunia nzima imekuwa na changamoto ya uchumi.
Wakenya aidha wanaitaka serikali kuangazia masuala muhimu hapo kesho.
Pia angalie juu ya mgomo ya madaktari, naona inasumbua hospitali, madaktari wamegoma, watu watakufa sana wengi.
Serikali iangalie ile hali ambayo itaweza fanya ndio uchumi wa Kenya kwanza iwe stable.
The schools opening next year, it will be hard for parents to pay the school fees just as it is. So I think fees should be reduced.
Lakini licha ya ugumu wa maisha, bado baadhi ya Wakenya wanahisi ipo haja kusherehekea uhuru wa taifa.
This year was a tough one, and I think it deserves a celebration if we've made it. It was not so easy for most of us. Yeah, it deserves a celebration.
Wakenya mbalimbali wanatarajiwa kuwa wenyeji wa uga huu wa Nyayo ifikapo hapo kesho katika maadhimisho ya siku ya Jamhuri. Idadi ya watakaohudhuria hata hivyo inatarajiwa kuwa chache ikilinganishwa na hapo awali ili kuzuia msambao wa COVID-19. Nixon Kisaka, Runinga K24 kutoka uga wa Nyayo, Nairobi.